Mtazamaji wangu wa Sibuka TV, mpendwa upendaye mambo ya kusikia sauti ya Mungu, na kusalimu kwa jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, ambaye ametupa nafasi ya kuwa na kipindi hiki cha habari njema. Naitwa Mchungaji PrayGod Zawadi Mgonja wa kanisa la EAGT, ambalo tawi lake ninalochunga liko nyuma kidogo tu ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, linaitwa EAGT Jesus Village. Nataka nishirikiane na wewe habari hizi njema, habari njema za ufalme wa Mungu, habari njema za mahusiano yetu na Mungu wetu. Nataka kabla hata sijaweza kuanza nimshukuru Mungu. Baba Mungu wetu uliyetuumba, uliyetununua kwa damu ya Yesu, uliyetuhesabia haki ya uwana kwa watoto wako Mungu, na kisha kutupa kuwa watumishi wa Kristo, kuzinena habari za Kristo katika mioyo ya watu, na kushukuru. Asante kunipa ndugu wengi wanaosikia kipindi hiki, wanaotamani kusikia habari njema za ufalme wako juu ya watu wako ulioumba mwenyewe. Baba Mungu, tena kwa mfano wako ukatufanya hata tulipoharibika uligharimika kutununua tena. Tuko mbele zako Mungu, sema nasi kwa neno lako. Tumwa wako mtumie mtumishi wako, niko tayari. Endelea kufunua mapenzi yako juu ya kanisa lako, juu ya watu wako, ili Mungu tukujue sana, tupate kuwa na amani, tufanikiwe. Na kushukuru kwa jina la Yesu Kristo Bwana, kwa sababu uko tayari kusema nasi. Amen. Naleta leo ujumbe wa habari njema wa somo ambalo nimelipa kichwa hiki kwamba baadhi ya sababu za tofauti ya bidii za waamini katika kumcha na kumtumikia Mungu. Baadhi tu ya sababu za tofauti ya bidii za waamini katika kumcha na kumtumikia Mungu. Kuna tofauti fulani. Unajua, ukishakuwa mchungaji unasoma mazingira pia, unasoma watu, unasoma nyakati za kuishi kwetu na tabia za kimaandiko za watu wa kwanza. Maana sisi imani tulionayo ni imani iliyojengwa katika misingi ya mitume na manabii. Yaani hatuanzishi sisi, tuna imani ambayo ni endelevu, imekuwepo katika manabii wa kwanza ambao Mungu aliwatumia. Hata huyo baba yetu Ibrahim au akina Isaka au akina Yakobo, tunasoma kwao, tunajenga misingi na utumishi wa watumishi wa Mungu waliotangulia akina Musa, waliopewa majukumu ya kuliongoza taifa, kulitoa nchi ya Misri na kuipeleka Kanaani, ikitafsiri kama vile Musa ni mchungaji anayewatoa watu katika maisha yale ya utumwa na shetani, kutumika kwa shetani, kuwapeleka kwenye sura ya pili ya kuweza kufahamu Mungu na kumcha Mungu na kumtumikia Mungu. Yaani nataka kusema hivi, mtu aliye mpagani aletwe mpaka amjue Mungu, amjue Kristo. Ndio maana akasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu Baba na Yesu Kristo uliyemtuma. Kazi hii na wajibu huo umepewa watu waitwao watumishi wa Mungu, watumishi wa Kristo, kwamba tupeleke ufahamu katika kizazi chetu kama ambavyo wenzetu waliweza kupelekwa katika wakati wao, wakamjua Mungu, wakamfurahia, wakamcha, wakatumika kwa gharama. Wakati mwingine walipolazimishwa waachane na Mungu huyo, walikuwa wakikataa kwamba haitawezekana sisi kusujudu sanamu yako mfalme. Sisi hatuko tayari kuisujudu sanamu yako.
Sisi hatutaweza, hata kama kuna kuambiwa kwamba tutatupwa katika matanuru ya moto, sisi hatuko tayari kubadilika. Sisi tuko tayari tu kusimamia imani ya Mungu wa kweli. Wanawaambia watu, mnajua linachochewa tanuru mara saba, anasema wachochee tu, lakini sisi Mungu wetu atatuokoa na tanuru la moto huo. Na hata kama hatatuokoa na katika miili hii, ili tusiuje tukaunguzwa katika tanuru hilo la moto, sisi bado tuko tayari kuifia imani hii. Ujue ile elimu iliyoingia katika ufahamu wao wa mioyo yao na akili zao ilikamilika katika Mungu. Ndio maana kitabu cha Ibrania inasema mashahidi wa hii imani, watu walioisimamia hii imani, hata wengine waliotabiri juu ya wakati wetu ambao hawakuufikia huu wakati ambao tunao sasa, lakini yale waliotabiri yako vile kama walivyotabiri na walivyotamka, kuthibitisha kwamba imani hii ni imani ya kweli kabisa, na tunamtumikia Mungu aliye Mungu wa kweli kabisa, ambaye sasa tumepewa uwezo wa kuwa watoto wa Mungu, Kristo Yesu akiwa mzaliwa wa kwanza katika sisi tulio ndugu zake wengi. Tunatumika na imani iliyokuwepo katika kanisa la mitume na watumishi waliotumika nyakati hizo mpaka waliofuata baadaye mpaka kufikia kizazi hiki. Kazi ya sisi watumishi ni kuangalia kusimika misingi iliyo imara, ile iliyosimikwa. Paulo anasema haweki msingi mwingine zaidi ya ule uliokwisha kuwekwa, yaani Kristo. Yaani kila mtumishi alipokuja asimike kanisa, asimike mafundisho ya kweli ya Mungu katika Kristo kama alivyo msingi wa kwanza usiobadilika. Na kama sasa kuna sababu za tofauti kadhaa ambazo zinaonekana kutoka kizazi na kizazi, lazima kichungaji tusome, tuone. Unaweza ukafananisha na nyakati ukasema mimi naishi wakati huu, ni mchungaji wa wakati huu, lakini walishakuwepo wachungaji. Mimi ni mtume wakati huu, lakini walishakuwepo mitume. Ujitazame wewe, na wewe ni mtume kama mitume, maana hakuna imani hii imejengwa katika mitume na manabii waliokwisha kwako. Wewe ni mtume wa sura gani? Unafanana na nani katika neno la Mungu hili ambalo tunalisoma? Aliyeishi katika maisha hayo. Unafanana na mwalimu nani wa neno la Mungu? Unafanana na mhubiri yupi katika maandiko? Unafanana na mchungaji nani katika maandiko? Maana imani hii si mpya, ni imani hadi imani mpaka kurudi kwa Kristo. Mungu anabaki ni yeye yule jana na leo na hata milele, habadilishwi. Kuna baadhi ya mambo niliyoyaangalia pia kwenye kizazi changu na tabia yangu na tabia ya kizazi chetu sisi ambao sasa tumeujilia ufalme wakati kama huu, tupo tunaitwa kwa jina la Bwana, ni watumishi wa Kristo wa sasa na kanisa la Bwana la sasa. Nimeona baadhi ya sababu za tofauti ya bidii. Mimi nazungumzia sio tofauti ya imani. Imani ni ile ile, Kristo ni yule yule, lakini tabia nayoizungumza ni tofauti katika bidii ya kumcha Mungu na kumtumikia Mungu. Unajua, maandiko yanasema wazi kwa habari ya mtu mmoja aliyeitwa Ayubu. Yanasema kwamba huyo Ayubu alikuwa mtu mcha Mungu, mtu mwelekevu, aliyejiepusha na uovu. Mcha Mungu mwelekevu aliyejiepusha na uovu. Alikuwa na sifa tatu za wakati wake zilizodumu. Alafu anasema mtu kama yeye alikuwa hakuna katika wakati wake.
Kwa hiyo anasemekana alikuwa ni mtu kweli aliyeimarika katika maeneo hayo matatu. Hata wakati wa taabu yake alitetea imani. Anasema mwili wangu ujapoharibika namna hii, lakini hata pasipo mwili nitakuja kumuona Bwana. Imani kamili hizo, imani ambazo mke wake anamwambia si ukufuru baba, unamcha Mungu, unaumwa hivi, unababuka hivi, bado tumaini lako haubadiliki, tumaini lako linasimama. Watu hawa, maandiko mengine nikisoma yanasema kuna watu waliotangulia katika imani hii ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao. Unaonaje mpendwa wangu tunayesikilizana na neno, tunayojifunza wote maneno haya leo? Eti kuliishi watu katika uso wa nchi na wakawa wacha Mungu, watu waelekevu waliojiepusha na uovu wakati wao wakatumika, ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao. Yaani ni ajabu kama mtu huyu aliishi duniani. Alikuwa na sura ambayo inapatikana mbinguni tu, lakini akaishi duniani, akaishi na wanadamu. Ulimwengu haukustahili kuwa na mtu kama huyu, lakini Mungu alifanya makusudi watu hao wakaishi, na kweli wakaishi, wakaweka sura zinazosomeka, wakawa na bidii za kumcha Mungu, wakatumika katika Mungu, wengine wakaandikwa na majina yao. Wako watu waliotumika wakaandikwa hata wakati wa Kristo. Wako watu, wako wanawake waliandikwa katika wakati wa Kristo. Wanasema Mariamu Magdalena, yule mwanamke aliyetolewa pepo saba, na Yohane mke wa Kuza, wakamtumikia Yesu Kristo kwa mali zao. Yaani wanawake wawili wanaitwa Mariamu Magdalena, yule mwanamke aliyetolewa pepo saba. Unajua maneno hayo yana nguvu. Waliotolewa pepo siku za leo wako wangapi? Ambao katika ibada zetu wametolewa pepo ni wangapi? Lakini mwanamke huyu aitwaye Mariamu Magdalena pamoja na Yohane mke wa Kuza, mamisezi wangapi wametendewa mambo mangapi, wameokolewa na Yesu, lakini wanaweza kukumbukika katika historia za nyakati kwamba walihusika na kutumika katika Mungu. Ndio maana nikasema kuna tofauti ya kumcha Mungu na kumtumikia Mungu, lakini ile bidii tu. Tofauti yetu inakaa sio katika imani, bali katika bidii, katika uhodari wa utumishi. Kwa hiyo kama mchungaji, sinaangalia na washirika ninao, sinajiangalia na mimi nilivyookoka, si ni mshirika mie mwenzenu hapa ni mshirika, ni mshirika wa wachungaji wa kwanza. Wananijua, wanaweza wakazungumza nilipookoka, walivyonilea, walivyonipokea. Wanaweza kuwa na haki ya kusema mwenendo wa tabia na aina ya bidii walioiona na kusema alipungua katika eneo gani. Na sasa hivi bado ni mchungaji, lakini ni mshirika wa askofu. Ni juu yangu yupo askofu ambaye ni mwangalizi wangu hata katika huduma hii. Wale waliosaini hata katika mambo ya kiutawala, ya kiuongozi, kitambulisho changu wanasaini wao kwamba wananijua mimi naitwa nani, niko wapi, kanisa la tawi gani la EAGT. Alafu wanaangalia ninavyoenenda katika imani ya kanisa kwa kuangalia maandiko ya Biblia na katiba na mwongozo wa katiba wa kanisa, jinsi ninavyoenenda, ninavyoishi, ninavyofundisha, ninavyoenenda katika mwendo wa imani hii. Wako hao ni wachungaji wangu, na wao wakiulizwa watazungumza juu ya bidii yangu katika kumcha Mungu na hata katika kutumika kwa Mungu. Kitu tu nilichogundua ni kwamba kuna tofauti fulani unaweza kuisoma katika kuwa na bidii. Katika kuwa na bidii. Unajua maandiko Yanafurahisha sana. Maandiko katika maandiko tunayosoma katika kitabu kile cha Timotheo wa pili mlango ule wa pili mstari ule wa kwanza. Naweza kusoma pale ujue ni mtu anamwasa mtoto wake wa kiroho au mchungaji, wengine muita mchungaji kijana. Timotheo alinenewa na baba mlezi wake wa kiroho, ana maneno anamwambia. Unajua ameshakuwa mtu mzima sasa, siku zinazidi kwenda, akiangalia umri wake yeye anasema sasa ni namiminwa, na huku anaangalia, anapenda injili ile aliyohubiri idumu katika kizazi kile kilichokuwepo kipya. Anasema mlango wa pili mstari wa kwanza, mlango wa pili wa Timotheo wa pili mstari wa kwanza asema, basi wewe mwanangu uwe hodari katika neema iliyo katika Kristo Yesu. Na mambo yale, mstari wa pili, uliyoyasikia kwangu mbele za mashahidi wengi, hayo uwakabidhi watu waaminifu watakaofaa kuwafundisha na wengine. Uwe hodari katika neema hii ya wokovu na utumishi huu katika wokovu, kuwa mtumishi katika watu waliookoka. Uwe hodari. Lakini anamwambia, najua utajiuliza kwamba uhodari wa namna gani wa kufanyaje. Akamwambia nilishanena katika, yani kama vile anamkumbusha maandiko ya nyuma kwamba alishanena hivi, nifuateni mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Kwa hiyo anamwambia hivi, mambo yale uliyoyaona kwangu na kuyasikia, mimi Paulo nilisimama wakati wa zamu yangu kujenga sura na kielelezo cha wakati wangu kuhusu kumcha Mungu na kumtumikia Mungu. Na hata nina ujasiri wa kusema nifuateni mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Na sasa mwanangu Timotheo, mchungaji kijana, mambo yale uliyoyaona kwangu na kuyasikia kwangu ni mambo uyatunze, uyafundishe, uyahubiri, ukiwafundisha, ukiyakabidhi kizazi kinachokuja baada yako, watu waaminifu watakaofaa. Kwa hili jambo la kwamba kuna uhodari katika wokovu lipo. Lipo. Lisipokuwepo tutakuwa tunaenda kiholela. Tutakuwa hatuna vipimo vya kuongeza mwendo. Anaposema jitahidi kujionyesha, ina maana usipoe, usirudi nyuma, usirudi chini ya viwango. Kazana kuimarisha viwango. Kazana, yani mtu anayejitahidi ni mtu anayeongeza mwendo, ni mtu anayeongeza viwango. Jitahidi kujionyesha umekubalika time after time, muda baada ya muda, onekana kuna kitu unaongeza. Utumishi unaoongezeka, uchamungu unaoongezeka. Mjue sana Mungu, ndipo utakuwa na amani na ndipo mema ya kimungu yatakapokuwa yanakujilia. Sasa katika utumishi, kwa kuwa naona iko tofauti ya bidii, wote tumeitwa, tumeitika, ni wana wa Mungu, tumepewa kuwa watoto wa Mungu. Wote katika utumishi tumeitwa tu watumishi wa Mungu katika huduma tano. Wengine ni mitume, wengine ni manabii, wengine ni walimu, wengine ni wahubiri wa Injili, wengine ni wachungaji. Tumeitwa kila mmoja kadri alivyoitwa. Ila baada ya kuitwa kuna uhitaji huu mkubwa wa uhodari. Na ukumbuke hata wakati anaondoka Musa, ndio mambo ya kutizama hayo. Wakati Musa anaambiwa amtie mafuta Joshua, maandiko yaliyofuata ya Mungu na sauti ya Mungu juu ya Joshua Inasema kama nilivyokuwa na mtumishi wangu Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja nawe. Yaani kwa kuwa tupo, injili inapokezanwa kama anavyosema Paulo anapomwambia kwamba wakabidhi watu waaminifu, anamwambia Musa mtumishi wangu, mstari wa kwanza, mstari wa pili, anasema kwa Yoshua, anasema Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Kila mahali takapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa. Tangu jangwa hili na mlima huu Lebanon mpaka mto ule mkubwa wa Frati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa upande wa machweo ya jua. Hapo ndipo patapokuwa mpaka wenu. Hapatakuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Sasa mstari wa 6, sikia. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi niliyowapia baba zao, ya kwamba nitawapa. Uwe hodari na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote niliyomwamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Maneno haya ya mtumishi hadi mtumishi ndiyo nayo yaangalia, maana ndani ya kumcha Mungu kuna kumtumikia Mungu, lakini unatumika kutoka kwa mtumishi aliyekwisha tumika. Sisi tumekuja kwa watumishi na mashahidi wa Kristo aliyeshatumika katika kanisa, akatoka akaweka mitume wakatumika, wachungaji wakatumika, watu wakawatizama, watu wakawakubali. Tunawafahamu akina Petro, Yohana na Yakobo. Watu wakakubali, wakasema hakika hawa ni wa Mungu. Wakaja mitume wakina Paulo, wanasema tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, maandiko yanasema katika Matendo 16 mstari wa 16, kijakazi mmoja akawa anapaza sauti akisema watu hawa ni wale watu wanaohubiri habari njema ya wokovu. Watu wana mapepo lakini wanakiri ya kwamba hawa huyu. Ndiyo mambo ninayozungumza hapa. Watu walikuwa wanasali wakati huo, ilikuwa Biblia inasema kanisa la mitume kwa ilikuwa saa 9, saa ya ibada, wakati Petro, Yohana na Yakobo wanakwea kuelekea hekaluni. Watu walikuwa wanamaki tabia na bidii ya saa za ibada za watu hawa. Ilikuwa ni saa 9, ndugu zangu. Walikuwa watu wanajipanga wakijua saa dakika kabla ya saa 9, tangu mchana, tangu asubuhi, watu wanakuja kujipanga kuelekea njia ielekeayo hekaluni, wakijua ifikapo saa 9 saa ya ibada wataona maandamano, yani wataona watu hawa Petro, Yohana na Yakobo wanatoka ndani kule walikosema imetupasa sisi kudumu katika kusoma na kuhudumu neno. Wanaelekea katika nyumba ya ibada. Viwango vya namna ya kumcha Mungu, saa ya ibada, kujua saa ya ibada. Kwa wakati unakwenda ibada, umekuwa tayari ni mtu uliyekataa baadhi ya mambo mengineyo.
Wale walikataa mambo mengine, akasema haitupasi sisi kukaa katika mambo haya na haya na haya na haya, ila imetupasa sisi kudumu katika kulisoma neno na kulihudumu na kuomba Mungu. Tunakaa ndani huko tunasoma maandiko. Tabia hizi ndizo tunasema tabia za kumcha Mungu. Hivi vitu sasa hivi tunavyoviona, vituko tunavyoviona ni kwa sababu vimekwepo, lakini wa kuvikataa hayupo. Hayupo kwa sababu hakuna anayetaka kujua huyu ni mtumishi kutoka mtumishi nani. Maana Timotheo amekabidhiwa na Paulo. Timotheo amepewa kukabidhi, na alikuacha Kreta ili uweze kuweka wazee, kufanya yale yaliyopungua. Mambo yalikuwa yanatoka maagizo toka mtumishi hadi mtumishi. Sasa injili yetu inataka kutukanwa kwa sababu kumetokea maisha ya ajabu, lakini sio ya ajabu tu. Sisi tuitwao watu tuliomwamini Yesu Kristo tumepewa Roho Mtakatifu ambaye ndiye aliyekuwepo tangu wakati ule, ndiye Roho wa Mungu aliyekuwa ndani ya watumishi wa Mungu wote. Yeye ndiye anayesimamisha sura ya Mungu katika watu. U mwana wa nani mchungaji? U mwana wa nani mtume? U mwana wa nani mwalimu? U mwana wa nani mwinjilisti? U mwana wa nani? Yaani u mwana wa nani haiondoki. Nabii, u mwana wa nani? U mwana wa nani? Ili tuanze kujifunza, maana anatuambia uwakabidhi watu waaminifu kumcha Mungu. Mwisho kama tumemkosea tukapata mtu ambaye baba yake hatujui, imani ameanzishia njiani ambayo haina msingi ule wa Kristo, alafu akaanza kugawa na yeye akagawa kitu, atakuwa amegawa kingine. Huko mbele tunakwenda miaka 200, 300, 500, miaka mingapi, tutakuwa na matokeo ya watu wataona kama wanahubiriwa injili ile, kumbe. Ndio maana hii Biblia ni vizuri kuirejea sana, hata kutunza maandiko matakatifu, kumbukumbu hizi, kuwa na Biblia za hata za akiba. Mimi nazo za akiba Biblia ninayo hii ninayotumia, ninayo ya za akiba, zingine zimefungwa kwenye makaratasi sijazifungua kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wasije wakaniandikia vinotebook, watakwenda viwandani watachapa chapa. Mwisho utakuwa na mafundisho yasiyo kuwa na asili. Ni vitu vya kuchunga. Lakini kitu nilichogundua ni tofauti ya bidii katika waamini, katika watumishi, ya kumcha na kumtumikia Mungu. Hii ndio ninataka kuzungumza. Lakini nitazungumzaje hiyo nisipozungumza hayo kwanza? Nimegundua hivi, nimesema baadhi, na wewe si unagundua. Wewe unaweza kugundua na baadaye unaweza hata kunigundua. Unajua unamtazama mwenzako unamgundua. Huyu bila shaka, huyu bila shaka alikuwa na Kristo. Huyu alikuwa anaota tu moto pale. Wakaambia wewe, bila shaka wewe ulikuwa wa Kristo. Akasema mimi sikuwa. Tazama kusema kwake ni wazi. Sasa ndio tumekugundua vizuri, wewe unaongea kama Yesu Kristo. Akasema ngoja niondoke mahali hapa pa hatari. Walimkamata Yesu wakamsulubisha msalabani, wasije wakasulubisha na mimi. Akaondoka. Ile anatembea akasema, mtazameni, tazameni, tazameni. Hata kutembea kwake. Jamani, jamani, jamani. Hivi mpaka najiuliza, hivi mimi natembea kama nani? Huwa naongea kama nani? Ni vitu vimeandikwa, viko wazi. Unafundisha kama nani? Unahubiri kama nani? U mtume kama nani? U nabii kama nani? U mwinjilisti kama nani? Vipo vipimo. Kwa hiyo nikagundua sababu tu kadha wa kadha, na mimi nimesema Cha kwanza nikagundua kupenda sana, kuna kupenda sana kumpenda Mungu au kumpenda Yesu, kuna kumpenda sana Yesu na kuna kumpenda kidogo. Yaani kwa sababu imeandikwa, sizushi habari, ila nanena yaliandikwa kwamba kwenye maandiko kitabu cha Luka mlango ule wa 7 tunaweza tukasoma mambo kadha pale yanayoonyesha kuna kupenda kidogo na kupenda sana. Ule mlango wa 7 mstari ule wa 41, nianzie pale. Maandiko yanasema hivi: akasema mtu mmoja mkopeshaji alikuwa na wadeni wawili, mmoja amwia dinari 500 na wa pili 50. Nao walikuwa hawana cha kumlipa. Aliwasamehe wote wawili. Katika hao wawili ni yupi atakaye mpenda zaidi? Simoni akajibu akasema, hao wawili ni yupi? Akasema, nadhani ni yule ambaye alimsamehe nyingi. Akaambia, umesema haki, umesema haki. Akamgeukia yule mwanamke akamwambia, Simoni, wamuona mwanamke huyu? Niliingia nyumbani kwako, hukunipa maji ya miguu yangu, bali huyu amenidondoshea machozi miguuni pangu, miguu yangu na kunipangusa kwa nywele za kichwa chake. Wewe hukunibusu, lakini huyu tangu alipoingia hakuacha kunibusu sana miguu yangu. Hukunipaka kichwa changu mafuta, bali huyu amenipaka miguu yangu marhamu. Kwa ajili ya hayo nakwambia, amesamehewa dhambi zake ambazo ni nyingi, kwa kuwa amependa sana. Lakini asamehewaye kidogo, huyo hupenda kidogo. Kisha alimwambia mwanamke, umesamehewa dhambi zako. Sisi wote tunachoshukuru, sisi wote hapa tunachoshukuru kwa watu tulioamini ambao tumeshaokoka, kitu cha kushukuru, tumesamehewa dhambi. Ila hapa kuna neno hapa, umesamehewa kidogo au sana. Na hii imeleta tofauti katika kumcha Mungu na katika kuenenda au kutumika na Mungu. Unajua, Yesu anamwambia Petro maneno magumu. Anamwambia maneno magumu, ndugu zangu, usitamani maneno haya ukaambiwa. Ni maneno magumu. Utumishi wa yule mwanamke kwa mali zake, kwa kitu chake, marhamu ya thamani na ya ghali, kwa mwingine ulionekana kama ni kukosa akili ya kibiashara. Hakufanya tathmini. Angekuwa ametathmini gharama ya mafuta yale, asingekuwa ndio anayatumia kumpaka miguu Yesu. Thamani ya Yesu kwa Petro na thamani ya maskini, huenda yeye anaona maskini wapewe, Yesu akose. Mambo yaliyo kwenye Biblia hii, ndugu, yanahitaji umakini wa kuangalia historia na utumishi wetu. Thamani ya Yesu kwenye moyo wa mtu anayemcha na anayepoamua kumtumikia, awe pia ana thamani ya Yesu kwenye moyo wake. Ile Yohana 17 anasema wakujue wewe Mungu Baba na Yesu Kristo uliyemtuma, na huu ndio uzima wa milele. Kama kuna upungufu wa ufahamu wa Yesu ni nani, lazima kuna upungufu wa namna ya kumcha na kumtumikia. Na kwa hiyo basi automatically kuna tofauti ya bidii. Hii bidii anayofanya mwanamke ya kujikunguta pale kwenye miguu ya Yesu, hii bidii hii machozi yanamwagika, anayamwaga kwenye miguu ya Yesu Kristo, akiitubia dhambi, anaitubia dhambi kwa viwango ambavyo nakwambia havielezeki. Ameshamtambua Kristo ni nani ndani ya moyo wake. Kama vile ameshafunuliwa kwamba Mungu amempa mwana kuhukumu ulimwengu, na sasa kama amekutana na mhukumu ulimwengu, anajitakasa kwake na kutubu kwake na kuanguka mbele zake katika ufahamu mkubwa, hata kama hakwenda shule, hata kama yeye sio mtume. Tendo analolifanya lina bidii kuliko wengine. Sasa Yesu analeta somo, anamwambia hivi, kuna mtu alisamehewa na mtu anayemdai. Mmoja alisamehewa dinari 500, mwingine 50. Katika akili ya kibinadamu, Petro, nikuulize, ni yupi alifurahishwa na msamaha alafu na kumpenda mwenye kumsamehe? Akasema atakuwa lazima ni yule aliyesamehewa sana. Akasema basi mwanamke huyu alivyokuwa mwovu na kiwango cha uovu alichoishi na tabia hii anayoionyesha kwangu, Petro huyu ametambua nimemsamehe kitu kikubwa na kumhesabia haki ya thamani kuwa mtoto wa Mungu. Lazima bidii yake iwe tofauti. Na sisi kizazi chetu tofauti za bidii ziko hivyo hivyo. Aliyesamehewa sana anapenda sana. Lakini jambo la pili, lengo, tunatofautishwa bidii na lengo la ndani ya moyo wa mtu la mbele analolichuchumilia kulifikia. Moyo wa mwanadamu unahimiza mwili wa mwanadamu, maisha na matendo yake. Walikuwa wasomi fulani na wasomi bwana, wasomi fulani wakaniambia hivi, walikuwa wadada, wasema mnajua mchungaji, si kwamba sitaki kuolewa, unajua tunahitaji, nachukua muda sana kumkubali mwanaume, tunahitaji kumsoma. Unamsoma nini? Akasema unajua mchungaji, kuna hatutaki sana sisi, hatutaki kuolewa na mwanamume aliyeokoka sana. Hataki kuolewa na mwanamume aliyemlokole, aliyeokoka, kijana wa kilokole aliyeokoka sana. Ehe. Mnataka asema aliyeokoka wastani, bwana mchungaji, kijana wa wastani tu jamani. Asema mtu mwingine sasa kama ameokoka, ye kila saa naenda mazoezi ya kwaya Jumatatu, mara anaenda kwenye ibada ya vijana, mara akitoka hapo tunaenda sijui kambi la wapi, akitoka Jumatano nani usiku mara mkesha, akitoka mkesha Jumapili anaenda ibada ya Sunday school, ameondoka. Mkiamka asubuhi wazo lake ni Sunday school. Mkifika kule anasifu Mungu, ana bidii kama nini, anaimba kwa bidii mpaka anakauka koo, unajua. Alafu akitoka ibada anajiandaa mchana, bado anajiandaa kurudi tena na jioni. Sasa watu hawa mchungaji hawana muda na mambo. Sisi tuko bado wanadamu, unajua Lazima tuwe na muda wa kukutana na family friends, unanielewa? Alafu angalau tuwe na siku ya kutoka out na muda wa kuwatoa watoto out, tuende nao beach.
Sasa huyu mwenzangu ukichukuliwa na mlokole sana, mtu hayo hayamo, unakuwa kama unaishi mbinguni ukiwa duniani. Haya ndio mambo haya ya kanisa siku za mwisho. Hayo nayo je? Huyu mkiambia tutumike, tumche Mungu, tumtumikie Mungu, si ana viwango vyake na staili zake. Mwingine anasema sasa tutafua lini? Haya mambo haya ndio mambo ya siku zetu sisi wachungaji. Na wewe mwenzangu mchungaji wa kwako na mambo yako unaokutana nayo huko, mwenzangu hongera, lakini jipe moyo mkuu, maana ametuita. Tujipe moyo mkuu, maana ametuita. Lakini jambo la tatu ni kutambua wakati alionao. Bidii ya mtu na kumcha Mungu kwa bidii na kumtumikia kwa bidii, wakati mwingine ni kule anajua wakati alionao. Petro wa kwanza mlango wa 4. Petro wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 3 unasema, maana wakati wa maisha yetu uliopita watosha kwa kutenda mapenzi ya mataifa, kuenenda katika ufisadi na tamaa na ulevi na karamu za ulafi na vileo na ibada za sanamu isiyo halali. Mambo ya wakati huu ni tofauti, kwa sababu mambo wakati wetu uliokwisha kupita ulitosha. Tuna wakati sasa wa kuyatenda mapenzi ya Mungu. Tunaachana na mapenzi ya mataifa. Wakati huu ni wakati mwingine. Kwangu mimi wakati huu kwa kweli ni wakati mwingine. Tangu siku ile nimeokolewa, nikatambua ni wakati mwingine, nikaanza tabia nyingine za utakatifu, mwenendo wa kuhofu mbele za Mungu, makuyafanya sasa yaliyo ya kimungu. Mambo haya yanatokana na kujua wakati. Maandiko mengine yanasema kwa sababu hukujua wakati wa kujiliwa kwako. Umeshajiliwa na ufalme wa Mungu, umeshaitwa mwana wa Mungu, umeshabadilishwa na kuwa mtu mwingine. Umepewa Roho Mtakatifu wa kukubadilisha uwe mtu mwingine, alafu unaishi kama mtu wa zamani wakati wewe ni mtu mwingine. Ni vitu vipya. Kwa hiyo unapoishi na bidii iliyochoka kama zamani, wakati unajua tunaishi nyakati za hatari, shetani hali akijua yakati kwamba muda wake unazidi kuisha, ana bidii ya kuharibu kanisa, kukuharibu wewe. Na mwenendo huu na tabia hii ya kiibada, Jumapili unaingia kanisani, unaangalia mbona idadi ya watu leo sio, kwanza kuchelewa, wamechelewa, alafu sio kuchelewa tu, wanachelewa alafu wengi hawapo. Wanasema si jana kulikuwa na harusi, kulikuwa na send off, kulikuwa na kitchen, kulikuwa ndio maana watu hawajaja ibada. Mambo haya ni ya kushangaza. Lakini jambo la nne ni ufahamu kuwa Bwana yu karibu kuja. Tesalonike wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 2 anazungumza habari ya kwamba Bwana yu karibu kuja kuwachukua wateule. Yaani mtu anayejua tena na wakati wa Bwana umefika, mlango ule wa 5 anajua na hilo. Mstari ule wa 2 anasema hivi, maana ninyi wenyewe mnajua yakini ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajavyo usiku. Kwa hiyo kila mtu anajiandaa kulingana na wakati, yu macho. Utumishi wake na kumcha Mungu kwake ni kwa viwango, yu macho, anafahamu ya wakati.
Lakini jambo lingine la tano ni ufahamu kuwa hakuna kinyonge kitakachoingia katika ufalme wa Mungu. Kitabu cha Ufunuo 21 mstari ule wa 27, mambo yamewekwa bayana. Lazima kila mtu ajue mambo yaliyopo, yajayo na kitakachotokea. Na ndani yake imeandikwa mstari wa 27, hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge, wala afanyaye machukizo na uongo, bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Kitu kinyonge hakitaingia katika ufalme. Yaani mtu pia anayejua unyonge, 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 ubwetete, ubwetete haupo. Tangu Yohana Mbatizaji mpaka sasa tumepokea nguvu ya Roho Mtakatifu, na Yohana alipokea tangu tumboni mwake mama yake. Ni nguvu ya Mungu, ni nguvu ishindayo nguvu za umeme, ni nguvu ishindayo nguvu za radi, ni nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu, uweza wa kimungu ambao unaingizwa ndani yetu ili tuyaweze mambo yasiyowezekana. Nguvu ya Mungu ni kwa ajili ya kutuwezesha mambo yanayovuka ubinadamu. Hata kama jambo lingetuchosha, lingetuvunja moyo, lingetukatisha, bado nguvu ya Mungu tuliyo nayo yatuhimiza, yatuwezesha kwenda. Lazima ilete tofauti katika kumcha. Mtu aliyejaa nguvu ya Mungu hata maombi yake ni ya muda mrefu. Mtu aliyejaa nguvu ya Mungu, imeandikwa, mtakeni Bwana na nguvu zake. Akisimama mtumishi wa Mungu ambaye amejaa nguvu za Mungu. Paulo anasema injili yangu niliyowahubiri mimi haikuwa katika lugha za kushawishi tu kibinadamu akili, bali katika uweza na nguvu na ishara zote za kimungu. Mambo haya yakikosekana, yanakosekana kwa sababu kuna mtu hakukamilika katika viwango vya maneno haya ninayofundisha. Lakini liko jambo linalofuata la sita, ni kuishi ndani ya imani. Yuda yeye anazungumza kwamba nilipokuwa na waza niwaandikie juu ya nini waraka wangu huu, naliona niwaandikie kuwaonya na kuwahimiza kwamba ishindanieni imani. Mtu anayejua kwamba hii imani ina vita, inataka ing'olewe, inataka ikatazwe. Hata unaona watoto wengine wanaamua kuokoka, wanakatazwa na wazazi wao, wanaambiwa, wanafukuzwa, watu wanafukuzwa, hakuna kuleta ulokole hapa nyumbani. Kuna mke anaweza kwenda huko akahubiriwa akaokoka, mume akamwambia nitakufukuza, na ndoa nyingine zikavunjika kwa sababu ni ushindani. Kwa kujua hivi, mtu mcha Mungu atakuwa na bidii na mtumishi atakuwa na bidii. Lakini sema la mwisho ni hili, la mwisho kwa leo ni kujua ziko siku mbaya zinazoweza asizoweza mtu kufanya kazi. Ziko siku ziitwazo mbaya ambazo mtu anaweza asifu. Anasema ile Mhubiri mstari wa 12 mstari wa kwanza nasoma, mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala hazijakaribia miaka utakaposema mimi sina furaha katika hiyo. Kila mmoja ajue mbele yake ana siku zitakazomshinda. Zitakushinda sio tu kwa sababu ya mazingira ya kifujo za kivita, hata mwili wako. Huna magoti tena ya kupiga. Kama ulikuwa unajivunia magoti, unapiga magoti masaa 4 unaomba, utakuja wakati magoti hayapigiki, wakati sauti unataka itoke inakuwa bado inakwaruza. Kwa nyakati za umri mwili utakuwa umechakaa wa nje. Biblia inasema utu wa nje unachakaa, lakini wa ndani utafanya. Kule ndani ni kupya, kuna jiandaa kwenda kuingia mbinguni, lakini huku nje kuna dhofika. Mambo yale yaliyokuwa yanatufaa kusimama kwenye majukwaa, kufundisha, kuhubiri, Hayatakuwa yakiwezekana. Aliyepata muda sasa basi ajue huu ni wakati, na mbele yake unakuja wakati usioweza. Mpendwa ndugu yangu, nimesema nawe maneno haya yanaamsha nia ya kumcha Mungu kwa bidii, nia ya kumtumikia Mungu kwa bidii, ukihesabu wakati ulio nao kwamba unakuja wakati usioweza kufanya tena. Kwa kuwa yako mambo hayo, ngoja tu nimshukuru Mungu. Si umesikia? Si wewe nawe una nguvu ya Mungu na Roho wa Mungu? Je, wewe hujui sauti ya baba yako? Unaijua hiyo sauti uliyosikia itokayo katika Kristo? Hii ikuimarishe. Baba Mungu, mimi ni mtumishi kama huyu, maana kila aliyeitwa hata kama kuokoka amepewa kuwa shahidi wa Kristo, na yeye pia anatakiwa akuche kabla hata hajapewa huduma tano, akuche alafu akutumikie. Sisi wote ni watumishi kwako. Tunakushukuru kwa mafundisho. Tuimarishe maneno haya, tuimarishe na yaanzishe tabia ya bidii katika kukucha na kutumikia na kushukuru kupitia jina la Yesu Bwana wetu. Amina.